Tunaona kwamba kifo kimeanza kutajwa kabla ya uhai. Kwa nini hajasema alladhi khalaqa alhayata wal mauta? Amesema alladhi khalaqa almauta wal hayata, ambaye ameumba kifo. Kwa hiyo kifo ndio kitu cha kwanza ambacho mwanadamu anatakiwa aingize hapa akilini mwake, alafu baadaye ndio uhai. Discuss masuala ya uhai inahitaji mafuhumu na akili kuishughulisha namna ya kufikiri kwa nini Mungu kaanza kutaja kifo. Kwa hiyo kimeanza kuumbwa kifo, alafu ndio ukaja uhai. Maana yake jambo hili lipo, ni jambo la hakika, na ndio jambo ambalo linahitaji maandalizi makubwa, na maandalizi yake tunayapata kwa kutazama sasa huu uhai ambao tuliokuwa nao. Ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe kila wakati, kila saa, kila muda, kila wiki, kila siku tunatakiwa tukumbuke kifo. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametusisitiza tukumbuke sana kifo pale aliposema, akthiru dhikra hadhihi ladhat, zidisheni kukumbuka kikatisha ladha. Yeye Mtume ameita kikatisha ladha, ametumia lugha ambayo anajua sisi wanadamu dunia ndio tumeifanya ndio kila kitu, utamu na starehe tumeipeleka katika dunia. Sasa Mtume anasema zidisheni kukumbuka kikatisha ladha. Kama kuna kitu unakipenda duniani, kumbuka kwamba kuna kitu kinaitwa kikatisha ladha ambacho si chengine bali ni umauti. Kitakukatisha mapenzi yako baina yako na hicho kitu. Wazungu wanasema one day yes. Kama si sasa hivi baadaye, kama si baadaye kesho, kama si kesho kesho kutwa, kama si wiki hii wiki ijayo, kama si wiki ijayo mwezi ujao. Lakini kipo ambacho kitakukatisha ladha baina yako wewe na mkeo. Mmoja wapo ataanza kuondoka tu, kama si nyote, kama mtaondoka kwa pamoja. Kama unampenda sana mtoto, basi ipo siku utakatishwa ladha hiyo, aidha mtoto akuache au wewe umwache. Kama unapenda mali, hali kadhalika, kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Jumaa yeye akamwambia Mtume, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbiukum bima kanu yaksibun. Anaelezwa Mtume, waambie. Hapa Mwenyezi Mungu anataka ifike indirect speech, kauli taarifa. Waambie hao wanaokimbia kifo. Qul, sema kuwaambia, innal mauta alladhi, hakika umauti ambao tafiruna minhu, wanaukimbia, fa innahu mulaqikum, hakika utawakamata tu, utawakuta tu. Ukitaka kujua kwamba tunakimbia kifo, angalia sasa hivi hali ya dunia ilivyochafuka. Nenda kapande mwendo kasi leo, kila mtu kajifunga kitambara kwenye pua. Na ukitaka kujua kwamba watu wanakikimbia kifo, toa kile kitambara afu piga chafya. Kama kuna mtu umekaa naye kwenye siti moja, atatamani ahame.
Utapona kwa ukimwi, kesho kutwa itakuua pikipiki. Yaani hakuna ujanja, hakuna mbio ambazo tutaweza kuukimbia mauti. Jambo kubwa ni kujiandaa na umauti. Tunatakiwa tuupende umauti kwa sababu ndio lazima. Katika watu ambao walishawahi kuzungumza na maneno yao yakanakiliwa na tunayatumia, yupo mtu mmoja alisema katika watu wema, la dara lmar'i ba'da mauti yaskunuha illa allati qabla mauti yabniha fa in banaha bikhairi taba maskanuhu wa in banaha bisharri taba baniha. Maneno mazito kabisa. Amesema hakuna nyumba ambayo mtu atakwenda kuishi baada ya kufa, hakuna, isipokuwa nyumba ambayo ameijenga kabla ya kufa. Ikiwa ameijenga nyumba hiyo kwa kheri, basi makazi yake yatakuwa mazuri kabisa, na ikiwa nyumba hiyo aliijenga kwa shari, basi mtu huyo amefeli. Nyumba gani inayozungumza hiyo? Ad-darul akhirah, ni nyumba ya akhira. Al-qabru awwalu manzilin min manazili akhirah, kaburi ni makazi ya mwanzo katika makazi ya akhira, ndio kituo cha kwanza kile katika nyumba za akhira, basi ni kaburi. Unalijengaje kaburi lako? Unaijengaje nyumba hii? Wa akhiru manzilin min manazili dunya, na kaburi ni makazi ya mwisho katika makazi ya dunia. Uhami tena. Nyumba ya kwanza katika nyumba ya akhera, lakini ndio nyumba ya mwisho katika nyumba ya dunia, kaburi. Tumelijengaje kaburi letu? Wewe umejengaje kaburi lako? Kwa kukimbia kifo? Hutakiwi kukimbia kifo kwa sababu ni faradhi, lazima. Jambo kubwa ujiandae nacho kifo hicho. Unapokwenda kuishi, je, nyumba yako itakuwa nzuri? Na pale ndio picha linapoanza. Kuna watu watakuwa na nyumba za udongo, kuna watu watakuwa na nyumba za mabati kusuti, kuna watu watakuwa na nyumba za makuti, kuna watu watakuwa na nyumba za matofali pale. Na hakuna kitakachokujengea kaburi lako isipokuwa ni amali. Basi amali yako na ya kwangu mimi imeshajenga kaburi. Ndugu zangu Waislamu, tusikimbie kifo kiasi hicho. Tusikimbie kifo kiasi hicho. Babu yako yuko wapi? Bibi yako yuko wapi? Wengine waulize baba zao wako wapi au mama zao wako wapi? Njoo waulize wengine wake zao wako wapi, waume zao wako wapi? Wameshakwenda. Viongozi wetu wako wapi? Lau kanat dunya tadumu li ahliha lakana Muhammadun hayyan wa bakia. Lau dunia ingekuwa inadumu na watu wake, basi mwenye haki ya kustahiki kuishi na kubakia alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko wapi Mtume Muhammad? Sisi tunakimbia mbio za kufa, hazitusaidii kwa sababu kifo kinakimbia kuliko mbio zetu. Yaani kila ukikimbia Na hii ahadi unaikuta kwenye swala hapa, ndo unakuja kuitekeleza ipasavyo. Tangia muadhini anaadhini anakwambia ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wewe huna habari na ahadi hii, alafu unavaa barakoa unaogopa kufa. Utakufa. Yaani kufa ni lazima tu. Tuchukue tahadhari tunazochukua, lakini tutakufa. Na Mungu anasema wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillah, nafsi haifi mpaka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Mbele pale akasema kitaban muajjala, itakufa kwa ajali yake kama ilivyopangwa. Waman yuridi thawaba dunya nutihi minha, anayetaka malipo ya dunia tutampa. Waman yuridi thawaba al-akhirah, na anayetaka malipo ya akhira nutihi minha, tutampa. Wasanajzi shakirin, na tutawalipa wale wenye kushukuru. Kwa hiyo chagua mwenyewe sasa, dunia au akhira. Ndugu zangu Waislamu, tuwe na tahadhari na maradhi, lakini tahadhari kubwa tuzipeleke katika nyumba tunayokwenda baada ya nyumba ya dunia. Hiyo ndio tahadhari ya msingi na yenye maana. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim rabbul karim. Ud'u Allah. Kumbuka, zidisha, tena sio kukumbuka, zidisha. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, na hakika si vingine tutakulipeni malipo yenu siku ya Kiyama. Kwa maana vyote unavyovifanya Mwenyezi Mungu atakulipa siku ya Kiyama. Waman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, na yule ambaye ameepushwa na moto hakika amefaulu. Wamal hayatu dunya, angalia Mungu anavyoizungumzia dunia na akhera. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe yenye kudanganya. Hii lugha kaitumia Mungu. Hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe yenye kudanganya, na hakika yake tunayo. Wangapi walikuwa wana kila kitu na wameondoka, wameacha kila kitu. Ni udanganyifu tu wa dunia. Kuna watu wamejaliwa chochote anachokitaka anakipata katika dunia. Akitaka kukufanya lolote kwa nafasi yake anakufanya na hakuna atakayemshtaki kipindi hicho. Mungu anasema wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe yenye kudanganya. Ndugu zangu Waislamu, lazima tutakufa. Tumeandaaje nyumba yetu ya akhera? Tunawaachaje ambao tunaowaacha? Watatusemaje? Hayo ndio mambo ya msingi. Tunaondoka, hao watakaotufuata baadaye tunawaacha, watatusemaje? Tumeacha nini? Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, mlivyokuwa navyo vitamalizika vyote, na vile vilivyokuwa kwa Mwenyezi Mungu ambavyo mmevitanguliza na kuwekeza vinabakia. Ni nini? Ni thawabu. Haya ni maneno ya Ewe Mwenyezi Mungu, bismika, kwa jina lako, amutu, na kufa, wa ahya, na ninapata uhai. Kwa maana ukilala unasaini kwamba unakufa, na kutaka kujua kwamba wewe unakufa, usingizi unapokuchukua hujui saa ngapi umekufa, na ndipo kifo kinapokuja juu baghtatan, ghafla. Ulikuwa naye jana, jana alivaa vile yule, ndio maana jana alikuwa kakuoza sana, ndio maana jana alikuwa anasema sana. Baghtatan, kama usingizi tu. Utajua umepanda kitandani saa 3 au saa 4, lakini usingizi umekuchukua saa ngapi? Wakaribu wako atajua kwa sana sana uko na koroma. Tena ukiwa na mke ambaye anasachi sachi simu, lazima kutikise tikise kidogo akusikilizie kweli umelala. Akiona hakika ndo anaanza sasa kupekua, kwa sababu hata yeye hajui, si uko macho pale, lakini hajui mpaka aone ishara. Sasa unamwambia Mungu, kwa jina lako nakufa, kwa jina lako napata uhai. Sasa mkurupushe yule aliyekufa pale kwa usingizi, mkurupushe uone atakapokurupuka pale, kama hajaenda kuangusha vyombo vya kabati au kugonga ukuta, kwa sababu umemrejeshea roho yake. Roho inasafiri, inaondoka, nyingine hazirudi kweli. Kafa usingizini, kafa vizuri, kafa vizuri. Man lam yamut bisayf, asiyekufa kwa upanga, mata bighairi, atakufa kwa sababu nyingine. Taaddadat alasbabu falmautu wahid, sababu za kufa ziko